Vifo vinavyotokana na maandamano vinapoongezeka, tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNHCR imedokeza kuwa Wakenya 50 wamefariki tangu maandamano haya kuanza wiki 4 zilizopita. Wameongeza kuwa Wakenya 413 wamejeruhiwa, 682 wakiwa wamekamatwa, huku wengine 59 wakitekwa nyara wasijulikane waliko. Tume hii ikibaini kuwa wameelekea mahakamani ili kufahamu kiini cha Wakenya waliotekwa nyara. Mwenyekiti wa tume hii Roseline Odede amemtaka Rais William Ruto kuzingatia ahadi yake ya kutii sheria za Kenya na kuhakikisha hakuna ukiukaji wa haki za waandamanaji. Idara ya polisi na ile IPOA imeraiwa kuharakisha uchunguzi na kuwafikisha mahakamani wale wote ambao wamehusishwa na dhuluma dhidi ya Wakenya. Waandamanaji kwa upande wao wameulizwa kufuata taratibu za katiba za kuandamana pasi na kuwa na silaha yoyote na kwa amani. Mapema asubuhi, kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alidokeza kuwa walipata taarifa kuwa wahuni walikuwa wamepanga kushirikiana na waandamanaji na kuharibu amani yao.